Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ma zilna, bado tuko tunaendelea na faida ya kusoma Quran na ujira wa Quran. Kama nilivyosema kwanza, faida ya kusoma Quran, unakuwa na tabia aslan, anayesoma Quran tabia yake inakuwa nzuri tofauti na ambaye hasomi. Au anasoma Qur'ani, maanake na Qur'ani inamfundisha awe mkweli, asiwe muongo, asipige, asitukane. Qur'ani inamfundisha. Na wanaelimu wanasema kwamba ambaye anasoma Qur'an anakuwa na manaa. Manaa yani nini? Kinga katika mwili wake, kinga ya kila kitu, kinga ya uchawi, kinga ya jicho, kinga ya maradhi, maanake Qur'ani ni shifa. Na anakuwa ambaye anasoma Qur'ani anakuwa na akili haipungui, yani haipungui kama wanavyopungua watu wengine. Ambaye anahifadhi Qur'an tofauti na ambaye hahifadhi Qur'an. Fa ambaye anahifadhi Qur'an akili yake inakuwa daima inakuwa yuko busy na kusoma Qur'an, kwa kuwa ubongo unakuwa unachangamka, na kuwa maradhi ya kupoteza fahamu inakuwa wengi sana, watu wa Qur'ani hayawapati. Baraka kama nilivyosema, baraka kwa inakuwa ndani ya nyumba yake iko baraka, maisha mazuri ndani ya nyumba, hata kama hana kitu anaishi vizuri na watoto wake. Mwenyezi Mungu anamtia baraka kwa hao watoto, Mwenyezi Mungu anamtia baraka kwenye mali yake, kwenye kazi yake, Mwenyezi Mungu yote anampa baraka. Kaman anapata ridha ya Mwenyezi Mungu vile anasoma Qur'an, kama qala sallallahu alayhi wasallam, man qaraa Qur'anan man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin aqul alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Hadha hadith akhrajahu al-Bukhari. Na ujira wa kusoma Qur'an hakuna tofauti baina mwanamke na mwanaume, wote sawa sawa, mwanamke au mwanamume, wote mnapata ujira mmoja. Hapo tunakuwa wako sawa baina wanawake na wanaume kwenye ujira wa kusoma Qur'an. Na ambaye anasoma Qur'an anapata thawabu zaidi na anapanda darajati yawm al-qiyama. في حديث كما قال الله تعالى رسول صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. ما معنى yake nini hadithi? Yani يوم القيامة unaambiwa mtu ambaye alikuwa amehifadhi Qur'an duniani, soma, panda daraja kama kule unavyosoma, kila unavyopanda daraja, fa manzila yako, yani makani yako fil janna, akhir aya utayesomea ndio utakuwa ndio sehemu yako ya kukaa. Yani mathalan mimi nimehifadhi juzu amma, nitasoma mpaka juzu amma, nikimaliza surati an-nas خلاص ndio manzila, ndio nafasi yangu. Lakini yule ana juzu amma na tabarak atapanda, yule ana tabaraka na amma na mujadala atapanda, huyu ana mushaf ana juzu 10 atapanda zaidi, huyu amehifadhi mushaf kamili atapanda zaidi darajati yawm al-qiyama. Tayib, ambaye hasomi Qur'an ana nini? Yani atakuwa yani maisha tofauti na ambaye anasoma Qur'an. Yani kwenye matatizo sio mtu ambaye atathibitika, yani atakuwa thabit kwenye matatizo. Ikimpata matatizo yote utamkuta anafanya nini? Anaweza mafana, wengine wanazimia, wengine wanakufuru, wengine wanatukana, wengine, lakini ambaye anasoma Qur'an anasubiri. Maana Qur'an anamwambia lazima usubiri kwenye msiba. Kwa hiyo ikipatikana na matatizo yote yule ambaye anasoma Qur'an anakuwa anasubiri. Na naomba Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambayo wanasubiri. Ambaye hasomi Qur'an moyo wake unakuwa kiza, sio kama ambaye anasoma Qur'an. Na hapati shafaa يوم القيامة, shafaa يوم القيامة لأهل القرآن كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Yani يوم القيامة في شفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم، شفاعة الملائكة، شفاعة المؤمنين، na shafaa ya nani? Ya ahli alquran. Angalia ahli alquran walikuwa na manzila yao tofauti kabisa na ambao watu ambao sio wasomaji wa Qur'an. Ambaye anasoma Qur'an, ambaye amehifadhi mathalan sura al-Baqara, huyu mtu uchawi si rahisi kumpata.
Huyu mtu mashetani hawezi kumsumbua, majini hawezi kumsumbua wakati ambaye ana kwenye kifua chake iko Qur'an au anasoma Qur'an daiman na daiman na daiman. Tayeb, napoanza kusoma Qur'an, mimi nakuja basi nafungua mushaf nasoma, au kuna masharti yote yale? Kusoma Qur'an kuna masharti. Kwanza kama nilivyokuambia ni kwamba kusoma Qur'an ni nini? Ibada. Kusoma Qur'an ni ibada. Ish ibada? Ibada ya Qur'an. Ibada ni kunapata thawabu kila herufi utayosoma. Lazim awala nia, ukitaka kusoma Qur'an weka nia. Mimi nasoma Qur'an kwa nini? Na kwanza nataka thawabu, na pili nafanya ibada kwa Mwenyezi Mungu. Nataka Mwenyezi Mungu anipe khairi ya hii Qur'an, anipe baraka ya hii Qur'an, iwe khalisan katika moyo wako. Mimi sisomi illa lillah, sisomi ila kwa ajili ya Allah na ridha yake. Na pia unatakiwa yani kila ukisoma uombe msamaha, uombe maghfira, uombe tauba. Na unaposoma sio mradi unasoma mdomoni tu, unasoma Qur'ani moyo wako huko kwingine. La, lazima wakati unasoma Qur'ani uwe moyo wako uko uwe pale wakati unaposoma, yani unaelewa unasoma nini. Kama huelewi unasoma nini, unaweza kwenda kuchukua tafsiri ukatazama hii aya inasema nini. Kama unavyotakiwa kama ni kusoma Qur'ani, utawadhe. Ukishasoma Qur'an pia unatakiwa kabla ya kusoma Qur'an lazima utawadhe, na huruhusiwi kushika mushaf ila kama una udhu. Kama vile una tahara ndogo au na najisi ndogo na najisi kubwa. Najisi kubwa kama vile nini? Mathalan janaba. Huruhusiwi kusoma Qur'ani ukiwa una janaba, sawa unasoma kwa mdomo au kwa kifua, yani bila kushika mushaf au kwa kusoma kwa mushaf. Yote ambaye ana janaba haruhusiwi kusoma Qur'ani kabisa. Lakini anatakiwa akishakoga, maana janaba ni akishakoga tu inaondoka hii najasa. Lakini mathalan sijatawadha, naweza kusoma Qur'an bila kushika mushaf. Lakini al-afdal mimi nifanye nini? Al-ahsan al-afdal nisome Qur'an niwe nimeshatawadha, niwe nimeelekea qibla. Anasema mwanamke nafaa pia afunike kichwa akiwa anasoma Qur'an kama vile mtu ambaye anafanya sala. Lakini mathalan mwanamke akufunika kichwa kasoma hivi sawa, haina mushkila. Lakini ikiwa anataka ukamali au akamilike, atawadhe, afunike kichwa, aelekee qibla, ibada, akae na muabudu Mwenyezi Mungu kwa kusoma Qur'an. Na kabla ya kusoma Qur'an inapendeza ni katika sunna nifanye nini? Upige mswaki, hasa ile miswaki ya majiti. Katika sunna, yani mdomo uwe msafi, unasoma Qur'ani na mdomo wako hakuna harufu. Unapoanza kusoma Qur'an lazima useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tayib, hadi hiya shurut qira'at, iko shuruti nyingi lakini hizi muhimu. Yani mathalan unatakiwa kusoma ukiwa unajua tajwid, unasoma. Ukianza kusoma ukiona aya inakwambia inaingiza inasemea mambo ya pepo, omba ya Rabbi nijalie ni watu wa peponi. Ukiona aya inaongelea mambo ya motoni au watu wa motoni, unaomba Mwenyezi Mungu akunusuru na utusiwe au watu wa motoni. Na katika kusoma Qur'ani inafaa kufanya nini? Kurudia rudia, unarudia kama unahifadhi yani. Unataka kuhifadhi lazima usome aya unairudia, unairudia, au unasoma kurasa unarudia, au nusu kurasa unarudia, unarudia kusudi yote unapata thawabu. Angalia kila unavyorudia, usidhanishe wewe una hasara, wewe huna hasara, wewe una faida. Lakini kila unavyorudia kila unavyopata thawabu. طيب يا ما زلنا naongelea kuhusu faida ya kusoma Qur'an. Hada Qur'an يقول الله تعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كما كسم الله تعالى كذلك قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أخرجه البخاري. في لفظ ثاني يعني حديث نفسه بس kwa maneno mengine nasema inna afdalakum man ta'allama alquran wa 'allama. وقال تعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد يسرنا القرآن للذكر، anasema Sheikh Saadi, yani tumesahirisha hii Qur'an maneno yake kusudi kuhifadhi na maana yake kuelewa. Lianna hadha alkitab au hadha alkalam ahsan kalam lafdhan wa asdaqahu ma'na wa abniyat wa abyanahu tafsira. Yani hadha kitab ya Mwenyezi Mungu kakisahilishia ukisome, kakusahilishia ukihifadhi, kakusahilishia ufahamu maana yake. Ambaye anataka kujifunza Qur'ani, anataka kuelewa Qur'ani, anavyotia nia na anaanza kusoma, Mwenyezi Mungu anamfungulia yote. Ndio maana akasema wala qad yassarna alquran, yani tumesahilisha alquran, fahal min muddakir, nani atakumbuka, nani atafikiri mahaya. Yaqulu Dhahhak an Ibn Abbas laula anna Allah yassarahu ala lisani aladamiyin ma istata'a ahadun min alkhalq an yatakallam bikalami Allah azza wa jalla. Yani anasema hichi kitabu maneno ya Mwenyezi Mungu, ingekuwa Allah hakuyasahilisha kwenye mdomo yetu tusingeweza kusoma wala tusingeweza kutamka, maana maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini mwenyewe katufanya kayasahilishia, kayassar lana kusudi tuelewe na tusome. Na qala Sa'id bin Jubair, hadha tabi'i, kasema maana ya walaqad yassarna alquran yassarnahu lilhifdh walqiraa, tumesahilisha kuhifadhi na tumesahilisha kusoma. Hakuna kitabu cha katika kutubu vya Mwenyezi Mungu sahla kama kile kitabu cha Al-Qur'an. Hali kuna mtu ambaye ana akili aelewi? طيب. حكم تعليم القرآن وفضله. ما حكم تعليم القرآن؟ تعليم القرآن يعني kufundisha Qur'an, sio kusoma, kufundisha kama vile mwalimu. Hukumu yake nini? Hukumu yake fardhi kifaya. Yani ايش fardhi kifaya? Yani mathalan kwenye mji kuna watu maalafu mathalan, na hakuna ambaye anajua kufundisha ila watu mathalan 10. Hawa watu 10 fardhi kifaya lazima wafundishe. Yani watano wafundishe, watano wasipofundisha hakuna mushkila. Lakini wakiwa wao 10 wote hao hawataki kufundisha, fa hao 10 wote wanapata dhambi. Hii ndio fardhi kifaya. Yani wakifundisha nusu ya watu wao, baadhi ya watu, wale ambao hawakufundisha hawapati dhambi, lakini wakikataa wote kufundisha kwa inakuwa wanapata wote dhambi. Lakini mathalan mji una watu maalafu au 100 na hakuna ambaye anajua Qur'ani ila mmoja tu, huyu yani fardhi ain afundishe, yani lazima afundishe, maana hakuna ila yeye ambaye anajua hichi kitabu. Kwa hiyo inakuwa fardhi yake kwake dharuri afundishe hadha Qur'an. Hadha huwa fadl ta'lim al-Qur'an. Sababu kwa nini? Sababu kufundisha Qur'an. Qur'an unafundisha unakuwa huko unaita katika yani da'wa ila Allah, yani katika muhadharati na durus na elimu, unawapa watu elimu, unawapa watu faida, unawafundisha, unaambia Allah akasema hivi, Allah akakataza hivi, sisi Waislamu natakiwa hivi, sisi Waislamu hatutakiwi hivi. Yote utajua vipi ila kwenye kusoma Qur'an na mwalimu wa Qur'an? Maana ndo yeye kwanza anapata thawabu, kwa sababu kila herufi anayofundisha anapata thawabu. طيب. يقول عبد الله بن عمرو، هذا صحابي رضي الله عنهما، قال: عليكم بالقرآن فتعلموه وعلموه وعلموا أبناءكم فإنكم عنه تسألون. عليكم بالقرآن فتعلموه وعلموا أبناءكم فإنكم عنه تسألون وبه تجزون. وكفى به واعظا لمن عقل، لمن عقل. يعني ايش أنا سمع عبد الله بن عمرو بن العاص، عبد الله بن عمرو بن العاص يعني anasema someni Qur'an, jifundisheni Qur'an, fundisheni watoto wenu, liannakum yawm alqiyama mtaulizwa. Mzazi unaulizwa, ulimfundisha mwanao Qur'an au hukumfundisha Qur'an?
Yani yaum alqiyama Allah hatakuuliza mathalan huna nyama, kwa nini hukumlisha mwanao nyama? Hakuulizi. Kwa nini hukumwacha mwanao akasafiri? Hakuulizi. Anakuuliza hal umemfundisha mwanao Qur'an? Haki ya mtoto kwa mzazi, mzazi amfundishe mtoto Qur'an. Hii ni haki ya nani? Haki ya mtoto kwa mzazi, amsomeshe Qur'an. Ndio utakuwa hapo mfanya kheri za dunia na kheri za akhira. طب ma faida yake yani mimi nasoma Qur'an? Kama nimeshakwambia, awalan utakuwa pamoja na malaika, maa kiramin barara. Yani mimi kama mimi mwanadamu hivi yaum alqiyama niwe juu pamoja na malaika kwa sababu mimi nasoma Qur'an. Yani sharafu hii kitu adhim jiddan. Madhambi kila ninaposoma Qur'an mimi nasamehewa. Nahisi mimi katika moyo wangu na nguvu na shujaa. Nikiwa na msiba mimi moyo wangu uko baridi, umetulia, sina wasiwasi. Baadaye nasal Allah aljalna, yani naomba Mwenyezi Mungu atujalie watu wa peponi kwa sababu tunaposoma Qur'an. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.